Kwenye andiko lake Haji Manara aliandika kwa uzuri kabisa akisema tunaweza kushindana ndani na nje ya uwanja kwa nguvu kubwa, tunaweza kupambana usiku na mchana kusaka saini za wachezaji wapya wakuja kututumikia, tunaweza kutaniana vilivyo hadi kushikana mashati, tunaweza hata kushtakiana pengine kwa mambo ya kawaida tu yasiyo na mbele wala nyuma, lakini Yanga na Simba tuna common interest hususani katika mapato ya vilabu vyetu. Tuna wajibu mkubwa wa kushirikiana na kutafuta solution ya jambo kama hili. Haiwezekani maharamia wafaidike na sisi tunaendelea kupigania tu, kupingana tu. Tafute namna ya kushirikiana na mamlaka kupunguza wizi huu, kama sio kumaliza kabisa. Ikiwa Zamalek na Ahly ambao ni mahasimu wakubwa wanashirikiana inapokuja ishu ya mapato, sisi ambao ni watani wa jadi tunashindwaje? Barcelona na Madrid ni maadui kabisa, lakini when it comes kwenye revenue wanakaa pamoja kulinda ukubwa wao na biashara zao zinazoingizia mapato. Even Raja na Wydad Casablanca wanafikia hadi kupigana, lakini ikija issue inayoingizia mapato huwa kitu kimoja. Huko kote Yanga na Simba hatujafikia, sisi ni midomo tu na kucharuana kwingi. Why tushindwe kutafuta suluhisho na hawa vibaka wanaozihujumu hizi clubs? Tukae chini tumalize hili jambo, kulalamika peke yake hakutoshi. Hizi tofauti zetu sio lolote mbele ya maslahi ya vilabu vyetu. Naweza tukiamua wenye dhamana sio washabiki na wanachama wetu, sisi tupo on behalf of them. Tunashindwa vipi na hao wahuni? Wiki chache zijazo tunakwenda kuzindua jezi zetu mpya. Najua maharamia wamejipanga kuendelea kutupinga na kutupiga. Twendeni tukaweke mikakati ya kushinda hii vita kwa pamoja, tunaweza tukiamua. Hii haina beauty beauty, ni kilio kwa kweli. Ameandika hivyo. Umetazama andiko lake namna ambavyo ameweza kuliandika maslahi ya hivi vilabu, lakini wale ambao wanaibuka na mwisho wa siku kutengeneza jezi fake. Tumeona jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali limekuwa likiwakamata waharamia wanaofoji na kutengeneza jezi hizi za vilabu vya Simba na Yanga, lakini bado hili tatizo halijaisha. Nini mwanga wa hili tatizo kwa namna ambavyo tunaweza tukaona?
Hili tatizo lipo, na tatizo kama lipo maana yake ni kutengeneza mpango wa pamoja kuona namna gani ambavyo mnaenda kulitatua. Kwa hiyo mimi naamini kinachotakiwa hapo ni kushirikiana, kwa sababu mzigo wa Simba na Yanga kwa kiwango na unavyozunguka kwenye mauzo ni mkubwa kuliko vilabu vingine vyovyote kutokana na namba ya mashabiki. Na iko wazi vilabu vingine pia vinauza jezi, lakini kwa namna moja ama nyingine tofauti na wanavyouza Simba na Yanga. Na ukiangalia hata kwenye hiyo video ambayo inaonekana hapo, inaonyesha kabisa zilizoonekana na kukamatwa pale ni za mashabiki ni za Simba na Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kuna room kubwa kati yao na kuna uhitaji mkubwa, kuna changamoto kubwa ambayo ipo. Kwa hiyo mimi naamini kinachotakiwa zaidi ni kile cha kuona namna gani sasa ambavyo wao watakaa kwa pamoja, kwa sababu wao ni wanatetea pesa yao ambayo ipo kwa mashabiki, ambayo kimsingi kuna watu wanaipata bila kutumia uhalali. Alafu pia kuna biashara ya watu pia, Vunja Bei kwa upande wa Simba, GSM kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo hao ni watu ambao pia wanaathirika kwa namna moja ama nyingine juu ya hilo, na hata Vunja Bei pia ni miongoni mwa watu waliotoa kauli juu ya hilo ambalo limetokea. Kwa hiyo ni wao kukaa kwa pamoja ili kutengeneza mpango sasa wao wakishirikiana na mamlaka husika kuona namna gani wanaenda kudhibiti hiyo hali. Hawatoweza kwa 100%, lakini watafanikiwa taratibu taratibu kadri ile mpango wao utakavyokuwa unaenda kufanya kazi, kwa sababu iko wazi hawa watu unaambiwa zingine zinakuja na ndege, zingine zinatoka zinapitia bandarini. Kwa hiyo unaweza ukaona watu namna gani ambavyo pia na wao ni wabobevu, ni wakomavu katika kufanya hayo masuala.
Kwa hiyo mkakati kubwa, Haji Manara ameshauri hivi vilabu vikae vikutane vijue suluhisho, kwa sababu wao ndo
Na ndo kinachotakiwa, ndo kinachotakiwa. Hakuna kinachoweza kuwasaidia tofauti na wao kukaa kutengeneza maslahi ya pamoja. Yaani lazima mtengeneze common interest katika jambo moja, mtengeneze mpango wenu wa pamoja. Bwana, sisi ni tunafanya, sisi ni wapinzani, lakini kwenye hili lazima tuwe pamoja kupigania maslahi yetu.
Tena wao inawezekana sio wapinzani, wao ni watani tu wa jadi. Wanashindwa vipi kukutana? Yaani
Na iko hiyo sasa sijui wao, lakini mimi naamini kuna mazingira huwa wanakutana kwa ajili ya maslahi ya pamoja.